Na muungano wa wafanyikazi wa jua kali umehimiza mahakama kutositisha kabisa matozo ya asilimia 1.5 ya nyumba za bei nafuu, wakidai ni mradi unaonuia kuboresha maisha yao. Wakizungumza katika eneo la Kibra, Soweto hapa jijini Nairobi, wanajua kali hao wamesema mradi huo utawawezesha wanaoishi mitaa ya mabanda na walala hoi kuwa na fursa ya kumiliki nyumba.
Enye hii mradi inatusaidia sana, na mkisema itolewe mtakuwa mnatukosea kwa kweli, kwa sisi ni wakaaji wa hapa. Hata hizi nyumba tunangoja ziishe tuingie, tuna save. Sasa kazi ikiisha tutasave aje?
So mimi ni maombi yangu kama kiongozi wao ya kwamba koti itatusikia kilio yetu na iachane na hii maneno vile president amepanga. Hiyo ni Kenya mzima yote, si ati hapa ni Nairobi peke yake, ni Kenya mzima, kila watu wote wako sawa Kenya mzima.
So around 500 of them have already committed to saving to the home ownership here. So the money they are getting here as salary, as wages here, they're actually saving to actually own the houses here. So at the end of the day, the workers here will also have an opportunity to own the housing units here.
Wakati yenye tumeletewa mradi kama hii, tuishike mikono na mikono mbili, tusaidie tuinuke. Watu wanaipinga, wanaweka siasa ndani. Sisi tunaomba hivi, hatutaki siasa kwa mradi, tunataka tuinuliwe, maisha yetu ipande juu. Tunataka tu enjoy ile privilege matajiri pia wanaenjoy nayo.
Kitu ningeomba rais ni akufe na sisi vile tulikupa na yeye kwa kura tu, akufe na sisi saa hii hapa. Hii judiciary tafadhali, tunawaambia tafadhali, kama mnataka tutoke nje sisi wote tufanye maandamano ile kubwa sana, na watu wa jua kali ni sisi tuko wengi sana, tutatoka tu, sababu hii ni opportunity tumepata na hatuwezi wachilia tu iende namna hiyo.